Zari the Boss Lady achafua hali ya hewa, si kwa sauti yangu bali ni maneno yake Mange Kimambi. Amezunguka pa kuzunguka, ameona sasa arudi kwa Zari. Na Mange siku hizi amekuwa hamzungumzii Zari mara kwa mara, sielewi majibu yake yamekuwa yanamuumiza kichwa ama ni vipi, kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa haiwezi kupita wiki mbili ama wiki moja bila kumdisi Zari, na kule just imagine ilikuwa bado hana app, lakini tangu aweze kuwa na app amekuwa akiwazungumzia zaidi watu wengine, lakini Zari alikuwa bado hajaingia kwenye 18 za Mange Kimambi. Guess what jamani, Mange Kimambi ametupostia connection za ndani kabisa, zile za chumbani za Zari na boyfriend wake. Hatujui kazitoa wapi, maana Mange ni mtu ambaye akiamua kupata kitu basi anakipata tu, na unafahamu yeye anatumia watu ili kuweza kupata iko kitu. Kwa hiyo ina maana watu wanahakikisha kwamba wanawa rekodi watu ama ni vipi, alafu wanakuja kumuuzia Mange habari. Kwa mfano ukapata hizo habari za connection hizo ukamtumia Mange Kimambi, yeye kwake anakulipa 200,000. Japokuwa kuna wengine wanasema kwamba sio kwamba analipa kweli, ila ndo kitu ambacho anakifanya, sio kwamba anatangaza biashara, lakini vyote ambavyo tunaviona kwa Zari ni kwa, I mean kwa Mange ni kwamba watu wanampenyezea. Sasa tumeona connection za kina Lulu Diva, tumeona connection za kina Mama Wema Sepetu, tumeona connection za watu wengi kweli kweli. Juzi kati hapa alipata kumchafua Esma Platnumz, lakini sasa hivi amemdisi Zari. Sasa je, Zari atakubali kweli? Ataliacha na hili lipite? Maana si mtu wa kunyamazia mambo, hasa hili jambo zito kweli kweli. Na ni kweli ameachia kupitia kwenye application yake. Wale ambao wana app ya Mange wameona kabisa kitu ambacho kinaendelea kati ya Zari. Sasa hatuelewi kama na boyfriend wake ama na nani, ila ni connection yani za chumbani, yani Zari akiwa anafanya mambo yake na huyo mtu ambaye sasa sijaelewa kama ndio huyu boyfriend wake wa sasa ama ni vipi, kwa sababu kuna mtu ambaye yuko naye sasa hivi Zari. Unafahamu story nyingi sana tunazokusogezea hapa, huwa tunakujuza pia kuhusiana na huyo mwanamume Mganda, na hata juzi kati hapa alikuwa Uganda, sijajua kama amesharejea South Africa au nada, lakini alikuwa kule Uganda, na akienda tu kule basi anahakikisha kwamba anakuwa na muda na yule boyfriend wake sehemu kadha wa kadha. Kuna siku tena tuliona hadi zile za chumbani, japokuwa sio kivile, lakini ni kama walikuwa bedi bana, kama kuoga naoga pamoja, wanafanya nini, unaona kabisa ni watu ambao wanashare hadi vya mwilini. Jamani, msije mkanipiga vibao, lakini ndivyo ilivyo, yani wameshafikia huko. Wengine wakasema hapa sasa hivi tutapata tu connection, yani sasa hivi hatujakaa sawa. Mange Kimambi ametuletea hii story. Katika picha hapo anaonekana Zari, lakini alichokiandika yeye, aliandika connection ya Zari ipo tayari kwenye app, ingia section ya kuzimu, connection zote za watu maarufu ziko hapo, unaelewa. Huku mwishoni ameendelea kuandika maelezo kuhusiana na application yake. Kwa tayari kwenye app yake hiyo kuna hii bana, kuna hii section ameipa jina ya kuzimu. Na juzi niliona anatafuta mtu ambaye atadili na hiyo issue tu, yani kwamba anatafuta mfanyakazi mwingine ambaye yeye kwake atakuwa ni mtu ambaye anadili na connection tu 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 tu. Huenda ameshampata na tayari kwenye application yake kuna sehemu ukiingia unakutana na connection za watu kadha wa kadha. Ameipa jina hiyo session za kuzimu, za kuzimu. Jamani, za kuzimu, na ile maana ya kuzimu ndio iko ambacho amekipa hapo. Nimeona watu wengi sana wamefurahishwa na hili jina, lakini issue kubwa hapa ni Zari. Anakuambia connection ya Zari iko tayari kwenye hapo. Sasa nimejaribu kupitia kwenye upande wa comment watu wamezungumzaje, kwa sababu kwenye comment huku ina maana kama jambo kweli kule lipo na wamelihakikisha, basi kwenye comment huku mambo yapo. Wengi wameweza kukomentia hiyo issue ya kuzimu, kwamba hilo jina ambayo Mange ameipa application yake, ameipa hiyo section za connection ni ya kuzimu. Unafahamu connection yenyewe si mambo mazuri, utaelewa. Kwa hiyo kwake anaona kama ndo ameipa hiyo jina, si kwa kuwa ni mambo ya ajabu, sio mambo ya mazuri. Sasa je, yeye ambaye anaposti ni vizuri kweli? Kwa ndo hivyo wengi sana wameweza kufanya nini, kucheka kuhusiana na hiyo kuzimu, lakini wale walioona wanasema eti Zari jamani ameumbika huko. Huyu hapa alicomment akasema, yaani huyu bibi Cheka hajawahi kumove on kwa Diamond, akimwona yuko kwenye mahusiano na yeye atatafuta King Bae yoyote jamani. Kwa amezungumza kile ambacho huwa tunakizungumza, na hata Mange huwa anazungumzaga kwamba huyu Zari ni mtu ambaye akimwona Diamond Platnumz amechangamka kwenye mahusiano Fulani, basi na yeye anamtafuta mwanaume wa kumchangamsha huko, na ndicho kinachotokea sasa hivi. Tangu Diamond awe na Zuchu, tunamuona Zari si mtu wa kutulia, mara Uganda, mara South Africa, mara da, mara yani, na vyote huko anakuwa anazunguka na huyu boyfriend wake. Huyu alicomment hapa akasema, sema Zari kumbe fundi hivi, akaweka kwa herufi kubwa. Ina maana huyu mwenzetu tayari ameshaenda kuona kule connection kule, yani ameshaenda kuzicheki. Jamani, anakuambia Zari ni fundi kwenye hayo mambo, kwa sababu unavyoambiwa connection ni kwamba yani zile za chumbani, na maana kuna namna ambavyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika hapo, unaelewa. Kwa hiyo anakuambia Zari ni fundi kwenye maeneo hayo. Sasa wenzake wakawa wanamwambia jamani, embu tunitumieni na mia hiyo issue eti watu wanaitaka, ila watu jamani, anyway. Huyu anasema kwamba mwingine alicomment hapa akamwambia, wewe sasa connection yako unaiweka lini ama kila siku kuwachafua watu wenzie? Huyu hapa akaja akamwambia utachambwa jamani. Oh, anamwambia kwamba utachambwa, na ni kweli Zari hawezagi kulazia kitu da, yani hawezagi kulazia jambo. Mara nyingi sana huwa anasema, yani anakuchamba kisawasawa, na huwa anamsemaga sana Mange, na huenda ndo kitu ambacho kimesababisha Mange siku hizi akae kimya sana kumuhusu Zari. Sasa sielewi hii imekuwaje na yeye atajibu ama hatojibu, tutakusogezea story hapa zote. Huyu amecomment akasema hapa kwa Mama Tifa umetupiga, yani kwamba hapa kwa Zari umetupiga, pengine aliyemuona huenda akawa si Zari, sababu kuna nyingine kweli ni kama mfanano tu wa mtu, kama zile sauti ambazo tumetoka kuzishuhudia ya Esma, sijui sauti ya nani. Kuna wengine wanakuwa tu wanafanana na mtu fulani lakini sio wao kweli. Wanasema kwamba unatupeleka spidi kweli, watu wako makazini jamani. Mwingine alicomment akasema jamani, Zari ana nani kubwa sio mchezo. Waliona sasa Zari wanasema kwamba Zari ana umbile kubwa, yani kule ana umbile kubwa. Wengine wanasema ni kwa sababu tayari ameshapita na watu wengi. Unafahamu ukishapita na watu wengi wengi, watu wanasema kule lazima kufanyaje sijui, unaelewa? Yes. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimezungumzwa hapa kwamba waliomuona Zari kule kwenye connection wanasema si haba. Bana. Huyu anasema kwamba navuta picha nyie ambao mnashabikia huu upuuzi. Siku najiona wewe hapa au mama yako ndugu yako sijui utafurahi kama hivi. Tusichojua nao hadi huko magesti watu wanaegesha kamera kusudi. Nyie mtaingia amjui lolote, mwisho wa siku mnajikuta humo, so tusishabikie ujinga. Kwa hiyo anasema kwamba wale ambao wanafurahia Mange Kimambi kuleta hizi connection, je, siku kamuona ndugu yako huko utafurahishwa? Na anatujuza kwamba hata huko magesti. Sasa hapa huyu anajaribu kuwatisha watu wasiingie tena gesti, anakuambia huko gesti watu wanategesha makamera ili mradi waweze kupata hivi vitu na waweze kuzivujisha huko, ama wampatie Mange, kwa sababu Mange unajua yeye anafanya biashara. Mtu yoyote yule ukiwa na hii kitu wewe una 200,000, ama ukiwa na story yoyote kumhusu star wewe una 200,000. Na maana mtu kweli aache 200,000, si bora ategeshe tu makamera kwenye guest yake aweze kauza habari kila siku moja kwa Mange, sasa atakuwa tajiri. Kwa huenda kweli hapa hiki kitu anachokizungumza ni kweli, kwa tuwe makini. Huyu anasema jamani, tazameni kuzimu, yaani motoni. Kwa ndo hivyo bana. Wengine wanasema hii application ya Mange sasa hivi itakuwa ni porn site. Yaani kwa sababu sasa hivi sasa ameacha kudili na issue nyingine zaidi, anadili na hizi mambo za connection. Na ndizo ambazo zinapata wafuasi wengi. Hata juzi alisema nimeona ni kitu ambacho kinapendwa na watu wengi. Kwa hiyo akawa anamtafuta mfanyakazi ambaye atadili na connection tu na awe kweli kweli mtaalamu wa hizo issue za mambo ya chumbani, unaelewa. Kwa ndo kitu ambacho kimetokea. Kondo hivyo Mange Kimambi leo ameamua kumvaa Zari. Je, Zari atanyamaza ama atajibu? Endelea kubaki nami, lakini kwa wale ambao wanaona wameona kula wanakuambia Zari bana ni mtu mzuri kwenye maeneo hayo. Embu achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.